Karibu tena sambamba nami katika simulizi hii ya Amrita, ikiwa ni sehemu ya 4. Sehemu ya 3 tulimwacha Amrita akiwa ndani kwao na mama yake usiku, tumbo likimkata, akiisaga miguu, mikono yake ikiwa imekamata tumbo kwa uchungu. Simulizi hii ya Amrita unaweza kuipata kupitia namba 0625995872. Tukiwasiliana kwa namba hiyo kwa njia ya WhatsApp unaipata simulizi hii. Sehemu hii ya 4, mayowe yalisikika na majirani wakakusanyika. Msaada wa usafiri ulipatikana. Amrita hakuwa akijitambua. Mwili ulizidi kuregea, mapigo ya moyo yalidunda kwa mbali sana. Ona sasa, macho pia hafumbui mwanangu. Amrita mama. Ah, ni sauti ya mama yake Amrita ilisikika walipokuwa wakielekea hospitali. Mama huyu alikuwa akitikisa kichwa huku na kule kwa masikitiko. Amepatwa na nini mwanangu? Ndiyo swali lililopita kichwani mwake. Amrita alifikishwa hospitalini majira ya saa 7 usiku. Haraka akakimbizwa chumba cha wagonjwa mahututi. Drip ya damu ilining'inia pembeni yake. Baada ya vipimo na huduma ya kwanza, dokta alisikika. Mama, mngerudi nyumbani mkapumzike na mrejee tena kesho asubuhi. Dokta, vipi hali ya mwanangu? Ondoa shaka mama, anapatiwa huduma. Kwa moyo ulionyongea, mama yake Amrita kwa usafiri wa jirani alirudi nyumbani. Masaa machache ya usiku huu mama yake hakuweza kulifumba jicho. Alikesha akiomba dua ya uzima kwa mwanaye. Aliomba jua lichomoze kwa haraka zaidi. Ya laiti angelijua atakayoyasikia baada ya jua hilo kupambazuka, asingelitamani wala asingeliomba kupambazuke. Kulipokucha alitoka na chupa ndogo yenye uji mwepesi. Alipofika hospitali alimkuta Amrita amekwishatolewa chumba cha wagonjwa mahututi. Alimkuta bado amelala na drip ya damu ikining'inia pembeni yake, na hii ilikuwa ni drip ya 3 sasa toka afikishwa hospitalini. Aliwasalimia wahudumia wagonjwa waliokuwepo, na aliporejea kitandani kwa Amrita alimkuta tayari amekwisha fumbua macho yake. Mama huyu alionyesha tabasamu la faraja, japo alionyesha wazi bado Amrita hajawa na nguvu na bado anahitajia matibabu. Ncha za macho ya Amrita yalitiririka machozi. Mama alijisemea, mwanangu, pole, usijali, utapona tu. Mama alidhani mwanaye ana maumivu makali kiasi cha kumtoa machozi mwilini mwake. Maumivu ya Amrita hayakuwa ya kuumwa. Mawazo, dhambi aliyoitenda, alijisemea moyoni, ona sasa, yuko wapi Akbar? Ama kweli mchuma janga hula na wakwao. Dakika chache dokta alikisogelea kitanda cha Amrita na kumwambia mama yake Amrita, baada ya siku 3 huenda akaruhusiwa. Kesho uchunguzi wa vipimo vyake utakuwa tayari. Usihuzunike sana mama. Hali yake na alipokuja unaiona utofauti wake. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana. Sio issue kubwa sana. Tatizo limekwisha mama. Asante dokta. Mama alimnywesha uji Amrita. Kunywa mama, kunywa mama, dawa zina nguvu sana. Kwa shida sana Amrita alifungua mdomo wake ili kumfariji mama yake. Siku iliyofuata Amrita alionekana amechangamka kiasi cha kuweza kunywa uji kwa mkono wake mwenyewe. Mama yake aliitwa chumba cha dokta. Mama, unajua mahusiano yoyote ya Amrita? Kivipi dokta? Na maanisha mahusiano ya kimapenzi. Hapana, hapana kabisa. Si mtu wa mambo hayo. Si malezi yetu hayo. Mimi mama yake sijawahi kuguswa mpaka nilipoolewa. Toka kufariki kwa baba yake imepita miaka 6 sasa, na niko hivi hivi. Kwa kweli haya sio malezi yetu. Sidhani nimekuwa mstari wa mbele sana kumweleza wanaume ni watu wa aina gani. Hakika mtaani anasifika, si mtu wa mambo haya. Kwani kwa nini unaniuliza hivyo? Sasa mambo haya na kuumwa kwake kuna mahusiano gani? Kulipita ukimya wa sekunde, kisha dokta akafungua kinywa chake. Uchunguzi unaonyesha binti ametoa mimba. Eh?
Dokta, mwanangu mimi, mimba. Usishangae mama, watoto wa sasa hao wana mambo mengi sana. Unaweza ukajitahidi kadri ya uwezo wako kuwaonyesha njia iliyo sahihi, nao wakaikataa. Mama hakuiamini maneno ya dokta. Kichwa chake kilimuuma. Alihisi kama kuna mzigo mzito umemwelemea. Wakati anauendea mlango wa dokta, miguu yake ilionyesha wazi kukosa nguvu. Almanusura kuanguka. Aliporudi kitandani kwa Amrita, Amrita alishindwa kumtazama mama yake. Nisamehe mama, nisamehe mimi mwanao, nimekosa mama, Amrita alilalama. Maneno haya yalimfanya mama yake kuamini wazi kabisa maneno aliyoyasema dokta yana ukweli wa kutosha. Mwanangu, mwanangu, umeyapata wapi haya? Mbona ni nje kabisa na malezi yetu mwanangu? Aibu hii najifichaje mimi mwanangu? Umeniaibisha sana. Siku ya tatu ilikuwa ni siku ambayo Amrita anaruhusiwa kutoka hospitali. Dokta aliomba kuzungumza na Amrita peke yake, na alipokuwa katika ofisi yake alianza kwa kuzungumza. Pole sana binti, mama yako hapaswi kusikia hili kutokana na presha yake. Mfumo wako wa uzazi umeharibika, hutaweza kuzaa katika maisha yako yote. Oh, Mungu wangu, adhabu hii. Dokta alisisitiza, umefanya maamuzi mabaya sana binti. Ona, ona sasa madhara yake. Ni nani alikushauri hivyo? Tena mshukuru Mungu wako bado ungali hai. Ni rahisi sana kupoteza maisha yako utoaji wa mimba. Mbona ukafanya maamuzi kama haya? Baada ya maneno ya muda mfupi, dokta alitumia wasaa kumfariji Amrita ili ahisi kwamba ni katika ajali ambayo imemkuta na asijihisi kama mkosaji sana, jambo ambalo huenda lingeiharibu saikolojia ya Amrita. Asante dokta, ni kauli ya Amrita baada ya mazungumzo na dokta. Maisha haya kama kioo, ukiyachekea nayo yanacheka. Hayo ni mawazo yaliyopita kichwani mwa Amrita. Alikosa raha, alimchukia sana Akbar, lakini moyoni alijisemea, nani ataishi na mimi mgumba? Ah, Akbar, Akbar, umenifikisha hapa. Wewe pekee ndo ambaye unaweza kunioa. Wewe pekee ndo unaweza kuishi na hali hii. Wewe ndo chanzo cha hali hii, Akbar. Alipokuwa nyumbani, aliamua kuinua simu yake na kumpigia Akbar. Hello, naomba tuonane. Na baadaye kuikata simu hii. Walipanga kukutana maeneo ya Forodhani. Walipoketi, Akbar alianza kwa kusema, pole sana Amrita, sikiweza kuja kuonana, nilijua nitaongeza machungu moyoni mwako. Akbar, Akbar, wewe umenipa kilema ambacho sitokisahau. Hakuna mwanamume tena ambaye anaweza kunioa. Hakuna mwanamume anayeweza kuishi na mimi tena Akbar. Ni wewe pekee uliyebaki Akbar. Kwa nini ulinitendea hivi? Amrita, kilema gani tena? Mbona sikuelewi? Sioni tatizo lolote katika viungo vyako. Akbar, dokta uliyemuita bingwa ameharibu mfumo mzima wa uzazi wangu. Sina kizazi baba, ona sasa, sina kizazi. Akbar alijiinamia kimya kama hakuna alichokuwa akikisikia. Kwa asili ya wanadamu moyo wake ulimuuma. Kwikwi za kilio zilisikika kutoka kwa Amrita. Sina jinsi ya kukusaidia Amrita, nisamehe sana. Kesho naelekea Oman. Kilichonileta ni kukuaga tu. Mama, huko niendako tayari mipango ya ndoa imekwisha pangwa. Amrita, nilishaandaliwa mtu wa kumuoa. Sina njia ya kukwepa hili. Baba yake ndiye aliyenilipia masomo yangu nchini India kwa matumaini ya kwamba mimi ni mkwewe. Uliyajua haya, uliyajua yote haya kabla. Kwa nini ukaamua kuniharibia maisha yangu Akbar? Mungu, Mungu wangu, wanaume ni watu wa aina gani? Mungu atahukumu baina yetu Akbar. Siwezi kusamehe jambo hili. Yaani ulitambua tayari ni mtu ambaye una mchumba na bado ukaamua kuniharibia maisha. Kwa nini lakini? Baada ya mvutano wa maneno ya muda mrefu, Amrita alirudi nyumbani.
akihisi dunia imemwelemea kwa mara nyingine. Hakuamini maisha yake yalipofika. Aliifikiri miaka miwili nyuma jinsi alivyokuwa akiishi akiwa ni mwenye amani kwenye nafsi, moyo wake ukiwa huru, wakati bado hajafungua kifua chake kukabidhi mwanamume katika mahusiano ya kimapenzi. Dunia kwake sasa anaiona mbaya. Mapenzi kwa mama yamepungua. Akbar ndo huyo tena. Kesho yake ndege ya Oman ilikuwa ikiacha ardhi ya Zanzibar, ndani yake akiwemo Akbar. Amrita aliinua macho yake juu kuitazama ndege hii ilipokuwa ikiipasua anga ya mtaani kwao, akijisemea moyoni, sintokusahau Akbar, sintokusahau. Ilipita miaka mingi, jeraha la moyo wa Amrita halikuweza kupona. Wachumba wengi walijitokeza kutaka kumuoa. Alizikataa mahari zao bila hata ya sababu wala maelezo. Siku moja aliketi na kijana aliyemwamini moyoni, kijana ambaye kwa wakati huo alikuwa tayari amekwisha kuoa na ni miongoni mwa vijana ambao walijitokeza kumposa Amrita. Ni kijana aliyekuwa wakiaminiana sana na Amrita. Amrita alihisi kuwa na mzigo mzito moyoni mwake na angelitamani kumhadisia mtu, kwani toka apewe taarifa ya kutokuwa na uzazi na dokta, siri hiyo ilibaki baina yake na dokta pamoja na Akbar. Alimweleza, si kwamba sipendi kuolewa. Ni vyema sasa nikakueleza kwa nini nilikuwa nikikupiga chenga. Nisikilize kwa makini. Kila anayeoa anatumaini kupata watoto. Mimi kwa maisha yangu na kijana mmoja aitwaye Akbar aliyeniharibia maisha yangu, daktari aliniambia wazi wazi sintoweza kuzaa katika maisha yangu yote yale. Baba, nikaona haina budi, wala sioni thamani tena mimi kuolewa. Ya nini nikanyanyasike na gubu za mawifi na wakwe kwa kuitwa mgumba ihali mwenyewe hali yangu naitambua. Ni vyema ukalitambua hilo. Hii ni siri iliyobaki moyoni mwangu, lakini mama yangu haitambui na amekuwa akijiuliza sana kwa nini nakataa kuolewa. Na masiku machache sana kuishi katika visiwa hivi vya Zanzibar, nimeamua kutoka nje ya visiwa vya Zanzibar, nikaanzisha maisha yangu upya. Nimepata ajira ya kazi za ndani nje kabisa ya visiwa hivi vya Zanzibar. Sina budi, nimeamua kuiweka elimu yangu pembeni. Acha kwanza niwe nje na mipaka hii ya visiwa vya Zanzibar, huenda roho yangu ikafarijika. Kosa moja tu katika maisha ni kubwa sana. Jifunze kudumu na misimamo yako. Siku zote unapoamua kuanzisha mahusiano, anzisha na mtu ambaye unamwamini, unamtambua. Wala tusione sera ya wazazi kuwachagulia watoto wa chumba ni kama mambo ya kizamani. Anakukinga na madhara ambayo huenda yatakukuta kama yalivyomkuta Amrita. Fanya maamuzi sahihi kabla ya kufungua moyo wako na kumkabidhi mwanamume au mwanamke. Jifunze kutoka kwa Amrita.